Mtu mwenye sitaki mtu anapita huku nyuma, mtu akuje. Mtu nataka nyuma yangu ni father peke yake, na watu wenye wameokoka hapa nyuma hawa ni sawa sawa. Lakini si mtu mwenye anatoka toka hapa ati anakuja hapa. Mambo inaweza chemuka dakika yoyote, na unajua shetani anapenda kuona kama Methu akiaria akaikia kazi. So nataka niwakaribishe hapa nyumbani kwa wale ambao hawajui, hapa ndio nyumbani. Mimi ninatoka hapa Njabini. This is my village, Dr. Fred Matiang'i. Kila mtu ana mahali ambapo anatoka. Mimi ninatoka hapa. Mimi ni mtu ya Njabini. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, nimetoka hapa. Hata nikiwa huko Nairobi, mimi ni mtu ya hapa. Hasa hapa ile kitu tunakuza ni viazi. Tunakuza cabbage, tunakuza vitu inaitwa minji. Tunakuza carrots ni mingi mtabeba hapa. Na mwisho hapa tunakuza kitu inaitwa baridi. Na hiyo baridi inasaidia sisi tukue watu wenye ambao tukipigwa tear gas hatuwezi kukimbia kwa sababu mapafu yetu imezoea kuvuta hewa mzito sana. So sisi ni watu wenye tuko sawa sawa. Zamani sana, Your Excellency. Zamani sana. Unajua mimi nakaa kijana. Mimi ni mtu ya zamani sana. Zamani 2013 mimi nilikuwa mwalimu shule iko hapa inaitwa Mushifao Secondary School. Nikafunza nikafunza mpaka nikastaafu. Vile nilistaafu sasa ndio nikakuja kuomba kiti ya kuwa senator wa hapa. Kwa hivyo watu wa hapa wamenilea na watu wa hapa wamekaa na sisi. Na kwa sababu mimi najua iko maneno mingi ambayo iko mbele yetu, tunataka tuchukue muda mfupi sana ili na nyinyi mpate nafasi. Watu hawa wa Njabini hapa wamegojea kusikiza nyinyi. Ithuĩ mũtietereire guthikĩrĩria atongoria aitũ? Nĩ mwetereire guthikĩrĩria mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua? Nĩ mwetereire guthikĩrĩria mũtongoria witũ Dr. Fred Matiang'i? Nĩ mwetereire guthikĩrĩria mũndũ wĩtagwo JB Muturi na atongoria aitũ arĩa marĩ haha matongoretio nĩ Wanjikũ wa Mũhĩa? Ũguo wengine wote leo mtakubalisha, leo ikuwe ni siku ya viongozi wetu. Wengine tuwapatie nafasi si ya kusema tu jina na kukaa chini, especially wale ambao wako kwa viti. Kwa hivyo kwa heshima kubwa nataka wale ambao wanaomba kiti ya MCA waje hapa waonekane. Mimi nitawataja majina kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili. Wale ambao watakuwa wamefika hao ndio tutatambua. Haya, kwa sababu mimi wenye ninajua nitakuja ninawataja na mtu anaenda pale na anakaa chini. Na nataka muweke laini sawa sawa, ndio mpaka kiongozi akuwe anaona. Ndio kiongozi akuwe anaona. Hapana, kuja songa huku, songa huku, songa tu huku. Songa huku. Tutaanzia na huyu. Huyu anaitwa Jembe Mpya. Anaomba kiti ya MCA huko Murungaru, anaomba na chama cha DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Njoroge Mwangi, anaomba kiti ya MCA huko Kathara na chama ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Munyiri wa Ndaragwa, anaomba kiti ya MCA Ndaragwa na chama ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Kanyi, anaomba kiti ya MCA Sharagita Ward na chama yetu ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Ibrahim, anatoka huko Engineer, anaomba kiti ya MCA na chama ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Kakumo Karanja, anaomba kiti ya MCA Murungaru na chama ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Peter Njoroge, anaomba kiti ya MCA huko Magumu na chama ya DCP. Huyu anaitwa Stephen Mwaura, anaomba kiti huko Kathara na chama ya DCP. Makofi. Huyu anaitwa Joseph, anaomba kiti ya MCA hapa na chama yetu ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Ibrahim Weru, anaomba kiti ya MCA North Kinangop na ya Nyakio, sorry, na chama ya DCP. Huyu anaitwa Martin, mnajua yeye. Anatoka hapa Njabini, anaomba kiti ya MCA na chama yetu ya DCP. Asante sana. Justus Kimani anaomba kiti ya MCA huko Magumu na chama yetu ya DCP. Asante sana. Huko Magumu na chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Martin anaomba kiti MCA huko Kiamaina na chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Patrick Adhuya anaomba kiti MCA huko Wanjohi na chama ya DCP. Huyu anaitwa Njoroge Mwangi anaomba kiti ya MCA huko Karau Ward na chama Njoroge Waweru, sorry, na chama ya DCP anaomba kiti Karau Ward. Huyu anaitwa Njoki anaomba kiti ya MCA huko Kipipiri na chama ya DCP. Huyu anaitwa Martha anaomba kiti ya MCA hapa na chama ya DCP. Huyu anaitwa Wanja wa Emuria anaomba kiti ya MCA huko Nyakio na chama ya DCP. Huyu anaitwa Kagwera anaomba kiti ya MCA hapa na chama ya DCP.
Huyu anaitwa White House, anaomba kiti ya MCA huko Weru Ward na chama ya DCP. Huyu anaitwa Kimamera, anaomba kiti ya senator na chama ya PLP. Asante sana. Huyu anaitwa Bwana Nguku, anaomba kiti ya MCA huko Kadhara na chama ya DCP. Huyu anaitwa Wagesha, anaomba kiti ya MCA hapa Njabini na chama ya DCP. Huyu anaitwa Kihara, anaomba kiti ya MCA hapa Njabini na chama ya DCP. Huyu anaitwa Nyakiago, anaomba kiti ya MCA hapa Njabini na chama ya Jubilee. Makofi kwake na kiongozi yake hako hapa. Asante sana. So mambo yote. Na huyu anaitwa Jana Gituku ametuma shilingi 3,000 na anasimama kiti ya Malewa Ward. Your Excellency Dr. Fred Matiang'i na mtu anaitwa JB Muturi, mtatusamehe. Hapa unajua mimi ni deputy captain ya Rigathi Gachagua. Sasa mambo ya DCP nimehubiri kila siku kabla mkuje. Sasa aspirant yote wako DCP, so mtuku, na mimi siku ile nitakuja kwenu mseme watu ni wa DCP, nitakubali tu, na nyinyi mkubali hapa kwangu watu wako wa DCP na mambo yote itakuwa sawa sawa. Simesikia wengi hapa wamesema DCP, mmoja tu ndiye na nitajua vile nitaingiza hata yeye. Kwa sababu najua DCP na Jubilee. Unajua DCP na Jubilee vile ulisema wewe Mheshimiwa Fred Matiang'i ni watu wako tu kwa nyumba moja. Ni vile sasa wacha sisi tuingie kwa hii ya kwanza na wale wengine waingie kwa hiyo nyingine ya pili, lakini wote tukue timu moja. Sasa hapa Nyandarua mimi nimekuwa nikihubiri tangia last year, wote wameokoka. So wacha utaona tu hata wengine wakikuja watasema hivyo hivyo na mambo yote itakuwa sawa sawa. So acha nione wana wanaomba kiti ya ubunge. Kama kunao mara ya kwanza wakuja hapa. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Tumekubaliana Your Excellency, mkipata nafasi hawa viongozi wasalimie wananchi pale, kwa sababu pale kwa mkutano wako na watu wameleta hapo na wanataka hata nao kusalimiana. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kariuki Maguna. Mheshimiwa Kariuki Maguna alikuwa majority leader wa bunge ya Nyandarua. Amekuwa MCA wa Murungaru term tatu. Sasa anaomba kuwa mbunge wa Kinangop na chama ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Kenneth Njuguna Njoi. Anaomba kiti ya mbunge wa hapa na chama ya DCP. Na yeye ni mtu ya Catholic, amebatizwa na amesema maneno yote iko sawa sawa. Na kuanzia leo Dr. Fred Matiang'i umepata rafiki mpya. Huyu mtu amesema atakuwa rafiki yako kwa sababu hata kwa mwili mnatoshana. Kwa kila kitu mambo iko sawa sawa. Ile kitu amesema tu mkubalisha baki kwa DCP, lakini mkuwe marafiki na mambo itakuwa sawa sawa. Huyu anaitwa Kagwe, anaomba kiti ya mbunge huko Kipipiri na chama ya Jubilee. Amesema hivyo. Huyu anaitwa Mutema Kamau, anaomba kiti ya mbunge hapa Kinangop. Asante sana. Huyu anaitwa Benson Waithaka, anaomba kiti ya mbunge hapa Kinangop na chama yetu ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Njuguna Jeshi Soba, anatoka huko Murungaru, anaomba kiti ya ubunge hapa Kinangop na chama ya DCP. Huyu anaitwa Kawashu. Huyu ni kijana anatoka huko engineer na ni kijana mzuri sana, anaomba kiti ya ubunge hapa Kinangop kwa chama chetu. Asante sana Bwana Kawashu, chama chetu ya DCP. Haya, huyu anaitwa Ireri Nyaga, anaomba kiti ya ubunge huko na sana. Wacha nione watu wanaomba kiti ya woman rep. Mara ya kwanza. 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 Nataka wote wakifika hapa ndio tuwatambue na mambo itakuwa sawa sawa. Mambo itakuwa sawa sawa. Hii watu yote mimi najua hawa. Mtanikubalisha tu niwaseme majina na tuende sawa sawa. Tuanzie na wa hapa nyumbani. Huyu msichana anatoka hapa Njabini. Anatoka mahali inaitwa Sasumua. Huyu anaitwa Wanjiku Muho. Anaomba kiti ya woman rep hapa Nyandarua na chama yetu ya DCP. Na siku ile ingine alikuwa namba 2, alikuwa kwa chama ya Jubilee Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Sasa ameingia kwa bedroom hii ya kwanza vile tumekubaliana, ako kwa chama yetu ya DCP na maneno iko sawa sawa. Asante sana. Huyu anaitwa Angel Mbuthia, anatoka huko Kiambu, anaomba kiti ya woman rep Kiambu na chama ya Jubilee, na yeye ndiye kiongozi wa vijana kwa chama ya Jubilee na ni rafiki yangu sana. Karibu sana, thank you very much. Huyu anaitwa Mumbi Macharia, anatoka huko Nakuru, anaomba kiti ya woman rep na chama yetu ya DCP. Asante sana. Huyu anaitwa Moraa, anatoka huko Nairobi, na yeye anaomba kiti ya woman rep huko Nairobi kwa chama yetu ya DCP. Mpigeni makofi.
Wacha nione mtu anaomba sasa kiti ya senators. Wacha watu maseneta wakuje, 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 maseneta wakuje. Lakini huyo anaitwa Kimamera, tumesha announce yeye anaomba kiti ya senator. Huyo tumeshasema anaomba kiti ya senator. Huyo anaitwa PK anaomba kiti ya, na huyu unajua huyu mtu amepata shida kubwa sana. Kwa sababu kila siku maseneta wakiitwa akiwa Nyandarua anatokea. Na watu wa Nyandarua wapendi mtu anapinga mimi. Sasa kabla aeleze yeye anasimama Laikipia tayari watu wameshakasirika. So wewe unasemeaga huko mbali, wewe unaomba kiti ya huko ya senator huko Laikipia kwa chama yetu ya DCP. Hii hapana mtu mbaya, ni mtu mzuri sana. Huyu anaitwa Dr. Peter Mbae. Yeye anaongoza kwa chama yetu, kwa NEC ya chama yetu ya DCP. Anaomba kiti ya senator huko Nakuru. Asante sana Dr. Peter Mbae. Huyu anaitwa Kabando wa Kabando. Kuja Kabando wa Kabando. Huyu anaitwa Kabando wa Kabando. Mnajua Kabando wa Kabando? Mumewahi kuona? Kabando wa Kabando anatoka huko Nyeri. Kuja salimiana, hata ni mimi naona watu ya hapa hawajawahi kuona wewe.
Muriega. Muriega rĩngĩ. Father na atongoria matongoretwo nĩ gĩtungati Rigathĩ Gachagua na Matiang'i na JB Muturi. Niĩ no mũgambo ũmwe tu kuga nĩndakena mũno.